Cosmas simu kwamba hebu njoo angalia hili tatizo. Nafikiri pia nimemweleza mheshimiwa diwani. Mbona si kawaida ndama wamechanjwa dhidi ya ndigana kali, lakini wameendelea kufa kwa mfululizo. Nimeshangaa kwa sababu nilihisi vitu viwili. Nilihisi labda dawa ni feki au wameandadozi au kuna dawa wamepungukiwa. Lakini kilichotokea nimetumiwa daktari wa mtu anayejitegemea, hebu nenda kaangalia wale ndama kwa nini wanakufa. Nimekuja tena nikaenda kuingia gharama ya pili, nikanunua Perfection, nikanunua na namba 30, nikanunua na namba 20 ili kuanza dozi kwa upya wa ndigana kali. Lakini cha ajabu wale ndama wameendelea kufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikereka kwa sababu nimeingia gharama kuwachanja wale ndama, lakini wameendelea kufa. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale ndama, kwa sababu bado kuna wagonjwa kati ya wale ambao wamechanjwa, waje waangaliwe, waje wapimwe ni nini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kero yangu ilikuwa ni hiyo.
Kujua kwa nini mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wamehama kwenda Karatu. Kwa sababu kuna mtu ana uwezo kabisa wa kwenda Karatu na anataka kuona muhifadhi. Sasa ataendaje Karatu na hana chochote ya kuweza kwenda, nauli ya kwenda naye? Pili, zile ajira ndogo ndogo ambayo tunaweza tukapata hata angalau kufagia majengo, tutapata wapi? Nini tatizo? Majengo haya makubwa yakajengwa na bado yakahamishwa, yakaachwa yawe magofu, wakahamishwa Karatu. Swala la vibali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu wanakudanganya tu, wanakudanganya tu. Mfano, nyumba yangu inaweza ikaanguka ikazoelewa na upepo, lakini ukirudishia bati unaambiwa na mkuu wa kanda, tunataka vibali ya kujenga hiyo nyumba. Sasa tunakuwa wageni wa nani sisi? La tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunataka kujua maegesho ya magari. Huku kijijini tunaambiwa mnalipa maegesho ya magari, wakati gari ulionayo unaegesha ndani kwako, lakini unalipa laki sijui na 18,000 na unaegesha ndani kwako, hakuna biashara yoyote unaifanyia. Sasa hatujui kwa nini tunalipa hayo maegesho na si kwamba ni barabara iliyotengenezwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukipita barabara hii kuna watu wanaokangua barabara, hakuna hata mwenyeji hata mmoja. Kwa nini hiyo fursa ya kutengeneza shughuli ndogo ndogo, kwa nini wenyeji wasipatiwe ajira hiyo? Na ukitaka kuangalia, nenda sasa hivi hapa kama watu wakagui barabara, lakini hakuna mwenyeji hata mmoja. Kwa nini? Na bado huku tunasema mamlaka tuwe na mahusiano mazuri. Sisi tunaendelea kunyenyekea, lakini mamlaka wanaendelea kutugandamiza kabisa.
Maswali yote ambayo yameulizwa na hao wananchi na wenye viti, tumeshakaa kwa maagizo ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Waziri wa Maliasili, tumekaa vikao vingi sana Karatu. Ni kweli au sio kweli jamani? Tumetengeneza bango kitita of everything ambayo leo imesemekana. Inacho miss sio communication, ni utekelezaji. Tuombe yale ambayo tumekubaliana tuyatekeleze, kwa sababu sio lazima sisi tugombane. Nawasihi sana. Leo anaonekana macho mapya kwa watu wengine, lakini kwetu sisi wengine sijaona jambo jipya ambalo leo limeibika. Ni moja tu, ni moja tu ambalo na lenyewe inabidi tuje tulizungumze kwa kina sana. Ni lile alilokuwa analijibu Mlungwana la kuzuia mifugo zinazotoka wapi kukuingia nani pale. Yaani kitendo kufanya hivyo unaua generation ya mifugo. Yaani tuliache kwa leo, hata DC usipokuwepo sisi tutakuja tena, nitafanya lolote liwezekanavyo kwa kushirikiana na manager wa community development na mhifadhi anasikia hapa, tuje tukae tulichakate ndani yake, tuione madhara yake na tuone njia ambayo inaweza, kwa sababu mwisho wa siku, Mheshimiwa Mkurugenzi, wanatumaliza kwanza kabisa, ujue wanatumaliza. Mapato yetu halmashauri tunategemea masoko ya nini? Ya mifugo. Yaani automatically ukisema hiyo mifugo ingie Endulen, ndio soko ambalo tunategemea tarafa nzima. Lakini kaimu mhifadhi, mimi nafikiri bado ni la karibuni, bado tuna chance, tunaweza tukaja tukakaa tukazungumza. Lakini la tatu la
Kwa sababu mmetenda lile linalostahili.
Kama kuzungumza, kila mtu amezungumza katika kile tunachostahili, lakini nimeona kuna kiu kubwa ya wananchi kupata majibu ya viongozi. Tutapita. Wengi huwa wanajificha, lakini ninyi mmekuwa wawazi, mmeonyesha shida zenu, lakini ninachowahakikishia serikali yenu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, nchi iko salama, Ngorongoro iko salama na mambo yote yako sawa. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio salamu yangu ya mwisho. Lakini Ngorongoro na mimi nimekuja na salamu moja, nasema Ngorongoro ni yetu, tushirikiane kuijenga. Ngorongoro ni yetu, tushirikiane kuijenga. Ngorongoro ni yetu, tushirikiane kuijenga. Kwa pamoja naamini tutashinda. Basi baada ya hapo niwashukuruni sana. Mungu awabariki. Mtakakoenda waambie na wasalimia sana. Nitakuja kijiji.